Hapa sote kuangalia jinsi gani tunaweza kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji au maji tunayopata tunatumia vizuri kwa maslahi mapana ya sisi wenyewe, vizazi vyetu na vizazi vyetu vitavyokuja huko mbeleni. Na ni muhimu kwa sababu resources hii ya maji au maji haya siku zote yataongezeka ama hayaongezeki, lakini watu wanaongezeka sana. Kwa vile iko haja kubwa ya kupanga matumizi mazuri kwa kila sekta ili tuhakikishe kwamba kila mmoja wetu anafaidika na hii resources ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia. Tusipopanga vizuri, na tumeona baadhi ya maeneo kumetokea conflict baina ya nchi na nchi au eneo kwa eneo kwa sababu ya maji. Kwa vile mimi nawapongeza wote ambao walileta au walikuja na mawazo ya kuanzisha forum kama hizi, ni muhimu sana. Lazima resources, limited resources tulionayo tuiweke vizuri, tuitumie vizuri kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Najua bila maji hakuna kilimo, bila maji hakuna biashara, bila maji hakuna ustaarabu, bila maji hakuna maisha kama nilivyosema. Sasa tujipange vizuri, tuhakikishe kwamba mambo haya yote yanafanyika vizuri kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Kwa muda mrefu sote tunajua kazi kubwa inayofanywa na serikali kujenga miundombinu, lakini kwa asilimia kubwa itategemea upatikanaji wa maji na usimamiaji wa vyanzo vya maji, lakini pia unahitaji mind setup. I think most important here, mind setup. Bila ya kuwa hukubadilisha mind setup yako, huwezi ukaweza kusimamia vyanzo hivi vya maji kwa maslahi mapana nchi yetu. Watu wengi wanasahau kwamba kuwepo wao au mamlaka za maji, watumiaji wa watu wa maji, kupatikana kwa maji kutategemea kwa asilimia kubwa sana kuweza kusimamia vyanzo vya maji. But I'm lucky that I've heard there is a private sector here, and the Tanzania private sector is a very good private sector. I really appreciate for the support. They are doing good job. Na hakika kwa pamoja tutaweza kushirikiana kujipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunapambana na kila kitu na tunalinda vyanzo vyetu vya maji kwa maslahi mapana nchi yetu.